Kisa cha polisi kumvamia mwanaharakati Mildred Owiso maarufu kama Atty kwa kufyatua vitoa machozi ndani ya nyumba yake kimezua mihemko katika mitandao ya kijamii, wengi wakishangazwa na jinsi polisi walitumia nguvu kupita kiasi kumtia mbaroni Atty kwa tuhuma za kuchochea umma hapo jana. Kadzo Gunga na taarifa zaidi.
Katika video hii iliyopigwa kutoka nyumba jirani, vitoa machozi vinalipuliwa katika nyumba anayoishi mwanaharakati Mildred Atieno Owiso mtaani Donholm, eneo bunge la Embakasi hapa jijini Nairobi. Wenyeji wakisema polisi walikuwa wamejazana hapa nje ya lango la nyumba yake tayari kumtia mbaroni.
Ni venye nilifika nikaona askari wanatupa tear gas huko ndani, walitupa tear gas kama tatu, halafu wakatupa ingine moja pale, wananchi wakakimbia.
Wakaanza sasa kuruka mabati, mwingine akaruka mabati juu hapa, na huyu mwenye aliruka mabati ni mwenye alishinda hapa. Kwa hiyo kipanda iko pale. So akapanda juu, mwingine akaingia hapa kwetu na akapanda hapa juu. So akasema muue dogi, mpige risasi dogi.
Polisi wakikwea kuta na kuruka kutoka kwenye roshani ili mradi wameingia katika nyumba ya mshukiwa.
Mmoja akapanda kwa balcony akasema huenda huyu mama anaenda uji, tutoe nini, tupeleke askari msichana.
She even requested to dress up, but they pretty much manhandled her all through and turned her house upside down.
Another day here with the police in the car. As we've said, the police have no right to get in someone's car. If a police has an issue, they should command you to the station you're supposed to go.
Katika video hii ambayo Mildred aliisambaza kwenye mitandao ya kijamii akikataa afisa wa polisi akae ndani ya gari lake katika barabara ya Jogoo siku ya Alhamisi juma hili, ndiyo ilikuwa chanzo cha kusakwa na polisi. Katika bango hili la afisi za DCI Makadara, Mildred anadaiwa kuchochea wananchi dhidi ya polisi.
Shuka yeye, shukisha yeye, shukisha, wamezoea, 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 wamezoea.
Kulingana na OCPD wa kituo cha polisi cha Industrial Area, Abdikadir Sheikh Hassan, Mildred pamoja na mumewe Joram Odhiambo walivunja sheria za trafiki.
The officer was on duty, he was in uniform, he was wondering what's happening, why the vehicle are not moving. The one who was driving her was talking on mobile. So officers go and stop him and ask him, why are you doing that? She was supposed to be taken to the station. And in the police, while you're in uniform, we have got that power to stop and to enter any vehicle. So that's why the officer has come to alarm that the one who was driving her vehicle was her husband. Even her husband, we have arrested him.
Hata hivyo, Atty pamoja na mumewe wamewachiliwa kwa dhamana ya polisi ya shilingi 15,000 kila mmoja na kutarajiwa kufikishwa kotini siku ya Jumatatu. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.